Kabisa nimepata taarifa kwamba kikao hiki mkuu wa wilaya umekiagiza wewe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukupongeza sana. Ni jambo zuri umewaza, ni jambo muhimu sana katika wilaya yetu ya Lushoto kuzungumzia hasa sekta ya umwagiliaji kwenye kilimo. Hili ni jambo muhimu na ndio maana nakupongeza sana mkuu wa wilaya. Ndugu wadau, katika kipindi kirefu cha maisha yetu katika wilaya ya Lushoto, maji yamekuwa yakisafiri tu kuelekea baharini, na wakati mwingine yanasafiri kwa wingi mpaka yanaleta madhara maeneo ya Mombo na maeneo mengine. Lakini sisi Lushoto, baada ya muda mfupi tunakuwa na ukame, hakuna maji kabisa. Lakini miezi michache iliyopita, kama sasa hivi unavyojua mkuu wa wilaya, tulikuwa na mvua kwa wingi sana mpaka zikaharibu miundombinu yetu ya barabara. Lakini kwa kutokuwa na mipango mizuri ya kuhifadhi maji, baada ya muda mfupi ujao tunaingia kwenye uhaba wa maji. Kumbe tungeweza kutumia ile fursa ya mvua ambazo zimenyesha kwa wingi, tukaweza kuyahifadhi maji, basi yakatusaidia kipindi ambacho hakuna mvua, tukatumia maji hayo kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo mkuu wa wilaya umewaza jambo zuri sana na umeita watu muhimu sana kujadili mipango na kuona namna gani tunaboresha sekta hii ya kuweza kutengeneza mipango mizuri ya kuhifadhi maji ambayo tunayapata kipindi cha mvua tuweze kuyatumia kipindi ambacho hakuna mvua. Kwa hiyo umewaza jambo zuri mkuu wa wilaya, mimi nikupongeze, lakini wapongeze wote waheshimiwa madiwani na wote ambao wamehudhuria kikao hiki, kikao kizuri, kikao muhimu kwa ajili ya kujadili na maisha kwenye kilimo. Ndio maisha yapo. Kwenye kilimo tunapata maisha, tunapata chakula, tunapata kila kitu. Kwa hiyo mnajadili jambo nyeti na jambo muhimu kwa maisha ya watu wetu wa wilaya ya Lushoto kwa ujumla. Mimi niwapongeze sana, niupongeze tena mkuu wa wilaya, lakini niwatakie sasa kikao chema. Naamini mtajadili na mtafikia mahali mtaafikiana mambo mazuri ya kuweka mikakati katika sekta hii ya umwagiliaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutana hapa ikiwa ni maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi ambacho wewe ndio unayekiongoza katika wilaya yetu, na maelekezo vile vile ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia kwa upande wenu ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba tukae tujadili changamoto zinazokabili makundi mbalimbali ikiwemo kundi hili la wadau wa kilimo. Ni kweli tunajua ziko changamoto mbalimbali, pembejeo kutokufika kwa wakati baadhi ya maeneo, lakini vile vile swala la umwagiliaji Mheshimiwa Rais ametilia mkazo, na sisi iko miradi ambayo sasa hivi katika bajeti hii mpya inatugusa katika sekta ya umwagiliaji. Lakini vile vile tunapozungumzia kilimo nchi hii hauwezi ukaitoa wilaya ya Lushoto. Wilaya ya Lushoto ni miongoni mwa wilaya ambazo zinachochea ulaji katika baadhi ya majiji nchini, ikiwemo jiji letu la Dar es Salaam. Ziko bidhaa nyingi sana zinazotokana na kilimo kinachotoka Lushoto zinazoliwa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam. Tukizungumzia mboga mboga, tukizungumzia matunda, viazi na vitu vingine vingi, huwezi kuacha kuitaja wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo na mimi nimeona tukutane hapa kama kiongozi wenu mkuu katika wilaya kwa maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa serikali na nchi, lakini vile vile kwa maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi. Basi tukaona leo tukutane hapa tujadiliane, tubadilishane mawazo, sababu nyinyi ndio wadau. Sema kuongoza ni kuonyesha njia. Sasa mimi nimesema angalau tukikutana hapa, yako mazuri mlionayo yanaweza kutusaidia kuona namna gani tunaboresha hii sekta yetu. Lakini ziko changamoto ambazo labda na kwa nafasi yenu hamwezi kujua labda serikali inachukua initiative gani katika kuzitatua, lakini tukikutana hapa mnaweza kujua mikakati ya serikali katika kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo lengo kubwa la kikao hiki ni kubadilishana mawazo, kuweka mikakati ya pamoja. Na kama jana tulikutana na watu wa sekta ya utalii, iko mikakati tuliyoiweka miaka 5, na naamini kipindi kifupi kijacho tutakwenda kuizindua mikakati ya kukuza sekta ya utalii katika wilaya yetu katika kipindi cha miaka 5.
Leo tumekutana hapa, miongoni mwa ajenda tulionayo ni kuandaa mikakati ya ukuzaji wa sekta ya kilimo katika wilaya yetu. Iko mikakati ya kitaifa, lakini tukasema na sisi tuandae mikakati ya kiwilaya. Naamini sio kila mahali panakubali kila zao. Naamini iko kata fulani zao fulani litakuwa linakubali. Ni muhimu tuweke mikakati hapa ya namna gani kata hiyo tutaenda kuweka msukumo kwenye zao fulani. Kata B tutaweka msukumo kwenye zao fulani. Ili mwisho wa siku wananchi wetu, kwa sababu katika sekta ambazo kwetu huku ndio zinachochea uchumi wa wilaya yetu na ustawi wa wilaya yetu, huwezi kuacha sekta ya kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana, ndio imeshikilia uchumi wa wilaya yetu. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kana kwamba tuko kisiwani hatuoni changamoto. Tunaziona, zikiwemo changamoto za barabara, na ziko initiatives zinafanyika, sababu ili bidhaa zetu ziweze kwenda zikatumike ni lazima tuwe na barabara ambazo zinaweza kufika mashambani, kutoa bidhaa kupeleka maeneo ambayo yanaweza kuuzika kwa bidhaa zetu. Lakini kuna ucheleweshwaji wa mbolea katika baadhi ya maeneo. Tutajadili hapa na kuweka mikakati ya pamoja ni kwa namna gani. Je, changamoto ni wawekezaji ambao wamechukua tenda hiyo ya kusupply au changamoto ni nini? Tutajadili hapa. Lakini serikali imeweka msukumo katika kuhakikisha inakuza sekta ya kilimo. Ziko juhudi nyingi zimefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyofahamu, bajeti ya kilimo katika kipindi cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya kilimo imepanda maradufu. Ndio wizara ilikuwa ina bajeti ndogo kuliko wizara nyingine zote. Kwa hiyo mtaona initiatives zinazofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza pamoja na changamoto tulizonazo. Tunayo sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kukuza sekta ya kilimo, lakini pili kukuza uchumi wa mkulima. Sasa hivi mnaona katika kila zao umewekwa msukumo mkubwa wa kuhakikisha tunafufua mazao haya na kuweka nguvu ya kuhakikisha tija inaonekana na faida inaonekana kwa kila mkulima katika zao analolima. Ukienda kwenye kahawa, ukienda kwenye chai, kwenye pamba na mazao mengine yote. Na mnaona hapa zilikuwepo pia jitihada za ujenzi wa baadhi ya cold room zile kwa ajili ya kusaidia, japo zinasuasua. Sasa tutazungumza hapa tuone tunatokaje kwenda kuboresha vitu vyetu ili viweze kuleta tija. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuwa mzungumzaji leo. Wazungumzaji ni nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wadau. Leo hamjaja kupokea mawazo na ushauri muondoke. Mmekuja kutoa mawazo, kutoa ushauri na mikakati ya pamoja, tuone tunapeleka wapi sekta yetu ya kilimo mbele. Kwa hiyo mimi niwakaribishe rasmi katika kikao hiki na niombe radhi kwa kuchelewa kuanza. Tulikuwa tuanze saa 4 kamili lakini nimesuasua, lakini sasa Waswahili wanasema kawia ufike. Lakini pia nikushukuru mwenyekiti, ulikuwa una shughuli zako nyingi, lakini ukasema kwa mandhari ni kilimo, na kilimo tumekizungumza sana kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitakuwepo ili tuone maoni haya ya wadau na sisi kama chama tunatoa contribution gani katika kuchochea sekta hii. Na litawasilishwa andiko hapa fupi juu ya mikakati ambayo halmashauri na wilaya kwa ujumla tumeiandaa katika kukuza sekta ya kilimo katika wilaya yetu. Yapo ya kitaifa, lakini lazima na sisi tuyatafsiri katika kuyatekeleza ndani ya wilaya yetu. Ndio maana tumesema sasa tuwe na mkakati, whether ni wa miaka 5, 2, 3, lakini ambayo yo sote tutaifuata. Yapo yanayowahusu wakulima wenyewe mmoja mmoja, yapo yanayohusu halmashauri, yapo yanayohusu serikali na wadau kwa ujumla. Kila mmoja ajue pati yake ni ipi na anaweza kuplay kwa namna gani katika kusaidia. Lakini tukiweka mikakati mizuri itatusaidia pia kupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo unakuta hata hii migogoro inakuwa ni mikubwa kwa sababu hatuna mikakati. Yaani tunajiendea. Lakini tukiweka mikakati ya pamoja, tukaweka mipango mizuri, ni dhahiri hata migogoro hiyo tutaipunguza kwa kiwango kikubwa. Baada ya kusema maneno haya, nitamke rasmi tumefungua mkutano wetu na niwakaribishe tutoe input zetu, tuwe huru katika kujenga. Asanteni sana na karibuni sana. Juzi hiyo ambao sasa tukikutana hapa tutakuwa tunajua kata A inafaa kwa apple. Kwa hiyo sasa tunachukua vile vitalu tunapeleka kugawa, si ndio? Ile miche. Kata A, kata B nakubali peas, tunaenda kuongeza tija. Kwa hata baadaye tukisema wawekezaji waje, tuna hivi vitu, tuna hivi vitu, wakija wanaviona. Sio tunahubiri tunavyo, wakija watu hamna. Sawa eh? Kwa hiyo Katika eneo ambalo mimi nalitilia mkazo ni hilo, hasa peasi pamoja na nini, apples. Tunataka tuzalishe kwa wingi, tutafute miche, tutafute mbegu bora, sio hii apple yetu inatoka imesinyaa. Tuwe na apple inaitwa apple kweli kweli, ukiangalia inalingana na ngumi, sawa eh? Tukazalishe. Kwa hiyo tutafute mbegu nzuri, tuanze kuintroduce hata kwa kushirikiana na sekta binafsi, lakini tuwe na hivyo vitalu vya miche. Hauruhusiwi kwa mujibu wa sheria, vinavyoruhusiwa ni vyama. Basi vyama vifanye kazi yake ya kukusanya na kusupply maziwa na sio mtu binafsi, sawa eh? Kwa sababu sasa kutakuwa kuna haja ya kuwa na hivi vyama vya ushirika vya watu wa maziwa. Kwa hili mwende mkalisimamie. Lushoto wanawekeza kwenye nini? Ni kwenye kilimo. Ukimwambia mtu aje aweke kiwanda, kiwanda kitahusu kilimo, kitahusu ufugaji. Sijui unanielewa? Yes. Kwa hiyo nendeni mkaandae huo mkakati wa kukuza sekta ya kilimo kwa wilaya nzima. Kwa hiyo mshirikiane na wadau wa Bumbuli, mjifungie, mje na andiko ambalo litatutoa hapa na kutusaidia. Mtakuwa mmeainisha maeneo mengi. Changamoto ya pembejeo imezungumzwa sana, nadhani nimetoa maelekezo hapa kwamba sasa tuanze, kwa sababu sheria inaturuhusu vyama vyetu vya ushirika vikapewe kazi hiyo. Nadhani nilishalizungumza vizuri. Kile wanacholima, kama hawalimi kwa tija, washauri wafanye nini ili waweze kuongeza tija kwenye kilimo chao. Wapimieni udongo, washaurini kimkakati. Ndio maana maafisa ugani mmepita shule, mmewezeshwa, mnalipwa mishahara na mna ofisi na mna pikipiki, si ndio? Bumbuli hamna, ni kesi nyingine, lakini tunazungumzia Lushoto, si wanayo? Lushoto mnazo hamna? Bumbuli, na nafikiri sio kote kwamba hawana. Kuna baadhi ya kata wanayo, kuna kata hawana. Na hizo kata ambazo hawana tayari mkakati umewekwa. Lakini siku ukimwambia mtendaji wa kata ambaye yeye ana pikipiki, bwana naomba niazime pikipiki, naenda site kuona wakulima, atakukatalia? Atakukatalia? Sasa magari pamoja na pikipiki na vifaa vyote vilivyoko kwenye serikali ni mali ya serikali, sio mali ya mtu. Hata gari ya mkuu wa wilaya sio gari yangu mimi, ni gari ya serikali. Kwa kama kuna activity ya serikali, mimi siwezi kujifungia ofisini, gari ipo. Mnaweza mkaiomba ikatumika kwa kazi za serikali. Kwa hiyo afisa kilimo ambaye uko kwenye kata, ambaye huna pikipiki, lakini mtendaji wa kata ana pikipiki, mwambie uwekewe mafuta uende watembelee wakulima. Hiyo sio sababu ya kwenda kuwatembelea wakulima. Sawa eh? Kwa hiyo maafisa tarafa simamieni hilo kwenye tarafa zenu. Maafisa ugani waende site wakatembelee wakulima, wakawape elimu, wawapimie udongo, wawashauri kitaalamu. Sawa eh? Maafisa kilimo simamieni hili. Kuwa na haya mahusiano mazuri pamoja na afisa tarafa, muende mkae kikao cha ujirani mwema. Vinginevyo huko kutaleta hatari kubwa. Wananchi wanaweza kuchukizwa na hili jambo, baadaye wakavamia hifadhi wakaichoma. Si umenielewa? Leo tembo kula mazao ya mkulima sio shida. Si umenielewa? Ila mkulima au mfugaji kupeleka ng'ombe kwenye hifadhi ni shida. Umeona hilo? Sasa hii haiwezi kuwa sawa. Ni kweli yote tunayataka na tunahimizwa vyote hivyo. Na mimi jana nilikuwa na kikao cha watu wa utalii, tunahimiza utalii. Lakini utalii uwe na tija kwa pande zote. Na ili tusigombane, ni muhimu kujenga mahusiano baina ya watu wa askari wa hifadhi pamoja na wananchi. Si umeelewa? Wananchi wetu wakiambiwa labda maeneo haya kuanzia mita hii msilime, hawatalima. Lakini sasa kama hawatalima na wana mashamba yao, ni kipi wananufaika? Ndio umekuta maeneo mengine ambayo yako karibu na hifadhi kujenga ujirani mwema, wanawapa, kuna SACCOS zimeanzishwa ili kuongeza tija na kujenga uhusiano mwema. Kuna wanatoa labda mizinga ya nyuki, yani wanawasaidia wale ambao walikuwa wanalima ili wasilime waende kwenye jambo jingine mbadala. Sababu ukilima kama unalima tikiti, unamhamasisha tembo kuja. Sio, unanielewa? Sababu tembo anapenda tikiti. Wewe unalima tikiti. Lazima tembo atakuja. Lakini sasa ili mimi niache kulima tikiti, lazima niwe na mbadala wa kufanya. Sasa haya yote yanawezekana kwa mahusiano baina ya hifadhi pamoja na sisi.
Kwa mimi niwaagize muende mkakae na watu wa hifadhi ya Mkomazi, tuone tunajengaje mahusiano mazuri ya kuweza kusaidia jamii zetu. Hifadhi yetu tuendelee kuilinda, lakini pia tuendelee kuwalinda wananchi wetu. Kama hawalimi wafanye nini? Kama hawafugi wafanye nini? Ili kuwa mbadala wa hicho ambacho wanakifanya. Sijui tumeelewana? Lengo hapa ni kuboresha na kujenga mahusiano. Sekta ya utalii ni sekta muhimu tunaihitaji katika wilaya yetu na imekuwa ikichangia mapato yetu. Sekta ya ufugaji ni muhimu, sekta ya kilimo ni muhimu. Zote naona zina umuhimu. Lakini tujenge mahusiano ili pande zote mbili ziwe na maelewano. Sio tena wakulima wanaona watu wa hifadhi ni maadui. Wanaona tembo ni adui. Sijui wafugaji wanaona hifadhi ni adui. Hapana, tujenge mahusiano mazuri. Kila mtu aweze kufanya shughuli zake na kuwe na mipaka. Leo hii mnyama amejitokeza amekuja kula mazao ya mkulima, kuwe kuna fidia inayoendana na kile alichokilima, kilicholiwa. Sio tena mtu tembo kula mazao jambo la kawaida. Si umeelewa? Lakini mkulima akiingilia kushughulika na tembo ni shida. Tukaandae hata hiyo mikakati yetu ijikite huko. Kwa sababu sisi tuna mvua nyingi zinanyesha lakini maji yanatiririka. Kwa hiyo tuwe na stoku ya kuhifadhi maji ili vipindi ambavyo hatuna mvua basi isaidie katika swala zima la umwagiliaji. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru wajumbe wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini kabla sijafunga, wakurugenzi nao waseme kidogo na huyu dada yetu hapa anayetoka Bonde.
Nitumie tu fursa hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niendelee kuwasisitiza wakulima tushirikiane kutunza vyanzo vya maji. Hakuna miradi ya maji, hakuna kilimo, hakuna viwanda, hakuna utalii, hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kama hakuna vyanzo vya maji. Na sisi kauli mbiu yetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuombe tu kwa idhini yako kuishirikisha kwenye kikao hiki. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Kila mmoja ana wajibu wa kutunza chanzo cha maji. Lakini pia sisi Bodi ya Maji Bonde la Pangani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatumia vikao mbalimbali kama hivi, forum mbalimbali, vyombo vya habari kuendelea kuhimiza swala la utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini pia na uombaji wa vibali vya matumizi ya maji kwa sababu ni takwa kisheria. Huku Lushoto tuna skimu za umwagiliaji nyingi, lakini kwa takwimu sisi tulizonazo tuna skimu mbili tu zenye vibali vya matumizi ya maji. Kwa hiyo ni waombe wakulima au kuwasisitiza kuwa ni takwa kisheria kuomba vibali vya matumizi ya maji. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani hatutakuwa kikwazo kuwakwamisha nyinyi kupata vibali, kwa sababu ni nakala yako kisheria inayokutaka utumie maji kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisiseme sana, lakini naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetupa maelekezo mengi ambayo tutayasimamia kwa kushirikiana na idara ya kilimo ili kuyatekeleza kwa wakati kama ulivyoelekeza. Naomba kuwasilisha.
Chukue nafasi hii kwanza kukupongeza kwa kikao kizuri sana cha kimkakati ambacho umekiitisha. Kikao hiki naamini kila mtu akienda kutekeleza haya yote na maazimio kama 16. Tukienda kutekeleza haya maazimio 16 uliyoweka kwenye kikao hiki, naamini kazi zitaenda na kilimo kitapata tija ambayo unaitarajia katika wilaya yetu. Hivyo basi niwasihi wajumbe wote katika kikao hiki tusipuuze hata moja lililozungumzwa hapa, tukatekeleze wajibu, tukatimize wajibu wetu, kwa maana wote hapa tuliomba kazi tukapewa kazi, sasa tuna kazi, si ndio jamani? Maafisa ugani, hii kazi ni yetu, hii ni ngoma yetu, lazima tukaicheze. Watendaji wa kata, maafisa tarafa, afisa kilimo, mkisikiliza kwa maelekezo mengi aliyotoa mkuu wa wilaya, kazi yetu ni kusimamia utekelezaji wenu. Yaani maafisa ugani mnapaswa mkatekeleze ili mtendaji wa kata akusimamie, afisa kilimo akusimamie, afisa tarafa akusimamie, pamoja na diwani akusimamie. Kwa hiyo nawasihi sana, nawaomba, naamini wote ni vijana. Nikimwangalia Manswet Kavishe pale bado ni mtoto mdogo, ana nguvu, anaweza kutekeleza hizi kazi vizuri sana. Tukapange ratiba zetu, tutimize wajibu wetu.
Ili tulijenge taifa letu. Asante sana, nashukuru kwa nafasi.
Wakubwa wa vitu vingi lakini havina promotion. Lakini wakulima wetu sasa hivi wengi wamekata tamaa kwa sababu kama hivyo mmesema hapa tena kwa hisia kali kwamba mbolea inachelewa mpaka unakuta watu wameshavuna na nini, kwa hata ile tija inakuwa haipo, uzalishaji unapungua. Kwa hiyo kukutana kwetu hapa kumeibua mambo mengi sana. Kama alivyosema, yako maadhimio kadhaa ambayo yameweza kutolewa hapa. Lakini moja kati ya jambo muhimu ni ile mpango mkakati wa ukuzaji wa sekta ya kilimo ambayo nimewataka wakaiandaa immediately ndani ya miezi miwili iwe imekamilika. Tutakutana tena hapa tuipitie. Huo sasa ndio utakuwa mwongozo wetu. Lakini yako mambo ya muda mfupi, yako mambo ya muda wa kati na yako mambo ya muda mrefu. Haya muda mfupi ambayo yako ndani ya uwezo wetu na ya muda wa kati, twende tukayatekeleze, kila mtu kwa nafasi yake. Wako maafisa ugani, tumeshasema hapa, facility mnazo, kazi yenu ni kwenda kufanya kazi. Amesema hapa afisa tarafa hapa, kila mtu anao wajibu wake na upo kisheria, akatimize wajibu wake. Sawa ndugu zangu, watu wetu wanahitaji kuona tuko nao karibu, tunawafikia, tunawasaidia, tunawahimiza, tunawashauri. Huo ndio wajibu tulionao maafisa ugani, tukafanyeni hiyo kazi. Nimewaambia hapa iko kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza sekta ya kilimo nchini. Na sisi watu wa Lushoto tumefikiwa. Huko nyuma hatukuwa na maafisa ugani kwenye kila kata. This time ameongeza msukumo, ameajiri wataalamu wengi ambao kila kata ina afisa ugani. Ameongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo. Mpaka sasa inapanda, hairudi chini, inaongezeka. Mpaka sasa hivi tuna trillion. Tunapotaja Wizara ya Kilimo tunaanzia kutaja kwenye trillion kadhaa. Na bajeti ya juzi mmeona imesomwa zaidi ya trilioni kadhaa kuja kuboresha na kuchechefua sekta ya kilimo. Kwa hiyo niwaombe kwa kweli, sisi ambao tuna dhamana kwa nafasi zetu, ambao tumesoma tumeajiriwa, kila mtu akatimize wajibu wake, tuwasaidie wananchi. Na sisi kama serikali kwa upande wa wilaya tuko tayari kuwasaidieni kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu yenu kikamilifu. Sawa ndugu zangu, wamesema wakurugenzi hapa wako tayari kutoa kila support kuhakikisha mnatimiza wajibu wenu. Katimizeni wajibu wenu. Wako hapa waheshimiwa madiwani wamesema hapa kwamba wako tayari kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu yenu. Maelekezo niliyoyatoa ni hayo. Tunahitaji usimamizi. Na kwa sababu mimi nina mahusiano mazuri na madiwani, akifika huko afisa kilimo tutapata tu taarifa. Akifika huko afisa diwani tutapata taarifa. Tunataka iko siku tukiwa na kikao kingine hapa tunatoa tuzo kwa afisa ugani bora. Si ndio bwana? Tunatoa tuzo kwa diwani bora ambaye amesimamia mambo yake kule ya kilimo kwenye eneo lake. Tunatoa tuzo kwa mkulima bora. Si umeelewa? Kwa tunataka hapa tukiitana tena sio story. Ni kuonyesha yale tuliyopanga yamefanikiwa, kwa tunapongezana. Sijui mnanielewa? Lakini ipo kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe. Fanya kazi kubwa sana. Yaani watu walikuwa kwanza hawafuatilii Wizara ya Kilimo. Walikuwa wanaona kama ni wizara iliyotelekezwa. Lakini kuingia kwake amekwenda kwa kweli kuonyesha kwamba kumbe Wizara ya Kilimo ni dubwasha kubwa. Na ndio key sector ambayo inagusa wananchi wengi. Na kwa kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Amefanya kazi kubwa, anastahili makofi. Yako mapungufu madogo madogo hayo sisi sio nafasi yetu leo kuyajadili. Sisi tunajadili mambo mazuri ambayo yamefanywa katika sekta ya kilimo. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Amefanya kazi kubwa yeye pamoja na wasaidizi wake. Tuna kila sababu watu wa Lushoto kumpongeza kwa kazi nzuri aliyofanya ya uwekezaji. Tumeona hapa takwimu ya mabwawa na maboresho katika sekta ya umwagiliaji katika wilaya yetu ya Lushoto. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wadau wote mliofika, wote mliopata nafasi ya kusema na wale ambao hamjapata nafasi ya kusema. Maoni yenu tumeyachukua, ushauri wenu tumeuchukua kwenda kuutekeleza. Kwa wasaidizi wetu wote, wakurugenzi pamoja na maafisa kilimo, maafisa ugani, kila mtu ameshaona engo yake, area yake ni ipi kwenda kutekeleza. Watu wa nini bonde, nadhani hapa tumeshasema na nyinyi mna play part yenu. Kwa hiyo mtusaidie vibali vitoke, kazi zionekane, lakini mje kutusaidia sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na stoku ya maji ya kutosha ili aweze kutusaidia matumizi ya sasa na ya baadaye. Wako watu wa umwagiliaji, tumeomba sana mfanye utafiti wa kina kubaini maeneo ambayo pia yanahitaji kuongeza tija ya umwagiliaji. Mliacha maeneo ya mifereji, mwende mkafanye tathmini, tuandike andiko, lishatoa maelekezo kupeleka kwenye tume ya umwagiliaji, tuone namna gani hii mifereji tunaisaidia sasa iweze kuwekewa bajeti na kuweza kufanyiwa upembuzi na ukarabati Ili sasa iweze kuleta tija, kwa sababu kilimo kikubwa watu wanachofanya pia ni cha umwagiliaji wa mifereji. Ukiacha kile cha maeneo ya tambarare ambao wanatumia, sisi maeneo ya milimani tunatumia umwagiliaji wa mifereji. Maeneo ya tambarare wanatumia skimu ya mabwawa. Kwa hiyo mjue namna ya kuainisha haya maeneo. Msije mkaacha maeneo mengi ya milimani ambayo ina kata nyingi na zenyewe zina kilimo, mkabezi kwenye maeneo tu ya tambarare ambayo yana kata chache na zenyewe zina kilimo. Kwa zile tuziguse na tujue mahitaji yake ni yapi, ambayo mahitaji yake sasa ni skimu kubwa za umwagiliaji kupitia mabwawa. Lakini kuna maeneo ya milimani ambayo yenyewe yanamwagilia kwa kutumia mifereji, na yenyewe tuone namna gani tunaingiza kwenye package ili kuboresha mifereji yao na kuongeza tija ya uzalishaji katika mazao yao. Sawa eh? Lakini tumesema hapa swala la mbolea na mbegu pamoja na pembejeo za kilimo. Muende mkaweke utaratibu kwa kuanza kuandaa vikao kazi kwa kuwashirikisha watu wa NFRA na wadau wengine, kuwapa elimu na semina haya hivi vyama vyetu vya ushirika, ili sasa tusisubiri mtu binafsi ambaye akilala akiamka leo anaamua kupeleka mbegu, kesho asipeleke, na hatuna cha kumfanya. Sasa tuanze na hivi vyama vyetu vya ushirika ambavyo vimesajiliwa kisheria na vina usimamizi wa serikali, ili vyenyewe sasa vipewe kazi hiyo ya kusupply mbegu na pembejeo kwa mujibu wa maelezo mliyosema kwamba sheria inaruhusu, na yalishatoka maelekezo kwamba vyama hivi na vyenyewe vipewe kazi hiyo ya kusupply mbegu pamoja na pembejeo. Kwa hiyo tuangalie modality hiyo, na kama inawezekana tulifanye kwa haraka. Mengine mimi niseme tu tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Lushoto iko tayari kwa kila hali na kwa kila hatua kutoa support kwa wakulima wetu na kwa wadau wote kuhakikisha kwamba tuna generate sekta ya kilimo katika wilaya yetu. Baada ya kusema haya, niendelee kuhimiza umoja na mshikamano baina ya wakulima na wafugaji. Sote tuko kwenye nyumba moja, tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya mivutano. Kikubwa tu ni sisi kama wasimamizi kuweka utaratibu mzuri. Mkulima alime wapi, akomee wapi. Mfugaji afuge wapi, akomee wapi. Lakini pia tuwe na vikao vya mara kwa mara vya kukutanisha pande zote mbili hizi, hata kwa kuchoma nyama. Mkulima unahitaji na wewe ule nyama. Tukiwa na vikao vya namna hii vya kukutana, kujenga mahusiano, vitatusaidia zaidi kuboresha mahusiano yetu na kuleta tija ya hivi uzalishaji wetu kwenye sekta ya kilimo na kwenye sekta ya ufugaji. Na ndio maana serikali ifanye maksudi afisa kilimo huyo huyo aratibu shughuli za ufugaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba wote hao wawili ni watu wake, anaweka pamoja, anaweka karibu, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga umoja, tunajenga mshikamano, lakini tunaongeza tija ya uzalishaji na tunaongeza mapato ya serikali. Kwa baada ya kusema haya, niendelee kuwashukuru sana. Lakini pia niwatake radhi kama kuna lolote ambalo kwa namna yote lilimkwaza mtu.
Kwa majina naitwa Yasin Bila, ni diwani wa kata ya Lunguza. Leo hii tarehe 15 mwezi huu wa 5 tumekuja katika kikao cha wadau wa kilimo cha umwagiliaji ambacho kikao hiki kimeitishwa na mkuu wa wilaya, na kimeitwa kikao hiki kwa kata zile ambazo zinashughulika zaidi na kilimo cha umwagiliaji. Nimekuja kuiwakilisha kata yangu kwa kuwa ni sehemu ya kata ambazo zinashughulika na kilimo cha umwagiliaji, tukiwa na skimu kubwa tatu: skimu ya Kwemgiriti, skimu ya Kituani Mwezae pamoja na skimu mpya ya Kivingo. Katika swala hili la leo tumejaribu kuona wenzetu walivyojadiliana juu ya maeneo ambayo yameonekana kwenye taarifa hayapo, haswa mifereji ile ya asili yaliyopo katika maeneo ya vijiji vya milimani ambayo kimsingi huko awali ilikuwa ikimwagilia katika maeneo mengi sana. Tumeshauri kwamba kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na afisa kilimo wa wilaya washirikiane, wapitie katika maeneo hayo kuhakikisha wanaiona mifereji hiyo, wanaikagua na kuipitia ili iweze kusajiliwa kama zilivyosajiliwa skimu zetu za Kituani Mwezae, Kwemgiriti, Kitivo na ile ya Mnazi. Zikisajiliwa zitaunda IO, ule umoja wa skimu ambao utasaidia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuziweka katika bajeti na mtiririko wa kupata fedha kwa ajili ya kuboresha mifereji hiyo. Tumepata maelekezo mengi kutoka kwa DC haswa juu ya mabwawa ambayo yatajengwa, lakini pembejeo za kilimo kama mbolea za ruzuku. Tumelalamikia swala hilo, lakini tumepeana ushauri na kupeana mbinu za namna gani tunaweza tukapata mbolea ya ruzuku ikiwa karibu zaidi na eneo ambalo mkulima atakuwa na uwezo wa kwenda kuipata kuliko ikikaa mbali kwa zaidi ya kilomita 60, ambako kuifuata mpaka kuipata na kuifikisha eneo ambalo mkulima anakwenda kulima inaweza kamchukua tena gharama nyingine ya ile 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 hela ya ruzuku, ambapo ni bora angenunua tu kwa dila wa kawaida ambaye anauza 100,000 na kitu. Hivyo basi, Mheshimiwa DC ametoa maelekezo kwamba mbolea hizi sasa tukazungumze na yule bwana anayehusika na usambazaji. Wametajwa watu kadhaa hapo, lakini zaidi katika wigo wetu sisi ametajwa mtu anaitwa Mchina, kwamba sasa akahakikishe ana pinpoint yale maeneo ambayo yote kwanza yana scale kubwa ya umwagiliaji, lakini pia yale maeneo yote ambayo anaona haya ndio yenye wakulima haswa wa kilimo hichi cha umwagiliaji wanahitaji hii mbolea, ili waweze kuipata kwa karibu na iweze kuwanufaisha na kusaidia katika kilimo chenye tija kwa ajili ya mavuno ambayo ni makubwa. Lakini zaidi mbolea hiyo, pamoja na kusema kwamba labda itafika aidha Lunguza ama Mnazi ama kwa maana ya Kitivo ya Mng'aro, sasa lazima ije kwa wakati. Sasa hivi tunajiandaa kwenda kwenye kilimo labda cha mpunga ama cha mahindi, alafu mbolea inakuja mahindi yashafikia karibu na kuvunwa, inakuwa mbolea hiyo bado haina tija. Tunataka mbolea ije kwa wakati ili tuweze kuilima kwa tija. Lakini tumeona watu wa bonde nao wamekuja, tumejadiliana nao juu ya swala la water permit. Nadhani ni issue nyeti sana kwa sababu skimu nyingi zinalima huku zikiwa zinamwagilia bila kuwa na water permit, kibali cha utumiaji wa maji. Nao wametoa taratibu zao, lakini Mheshimiwa DC ameelekeza namna gani wanahitajika wawe karibu zaidi na wakulima na huu ushirika wa wakulima ili kuweza kupata vibali vya maji. Lingine tumezungumzia afya ya udongo. Afisa kilimo wa wilaya katika halmashauri ya Lushoto elekezwa wafike katika maeneo ya wakulima wao wakiwa na mashine waweze kupima afya za udongo, washauri na waboreshe mazao yanayolimwa katika kila eneo. Hapa tunatakiwa katika kikao kijacho tuje na mpango mkakati unaoonyesha kwamba kata kadhaa, kata A inalima zao fulani inajulikana hivyo, na kata fulani inalima, kata B inalima zao fulani ijulikane hivyo. Pamoja na kuwa tutakuwa tunalima mazao mengine, lakini zao kuu la hiyo kata lio linajulikana ni zao la aina gani. Kwa hiyo tunaamini katika kikao kinachokuja tutakuwa tunaelewa kabisa kwamba kata zetu zitakuwa zinalima nini. Lakini jambo kubwa zaidi, kikao kijacho kutakuwa kuna maelekezo yametolewa pale kwamba tuje ofisi ya kilimo wilaya na umwagiliaji kwa maana ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wilaya waje na mpango mkakati wa wilaya pamoja na ule wa kitaifa, lakini humo humo ndani tugenerate wa kwetu wa wilaya bila kuathiri ule mpango wa kitaifa, ili tuweze kuwa na mkakati mkuu wa wilaya ambao utakuwa ni dira yetu kwa ajili ya kilimo. Sisi huku ni kilimo, maisha yetu ni kilimo, kulala kwetu ni kilimo, kwa sababu sisi hatuna mapori ya kutembelewa na watalii huko kama Ngorongoro au mabiashara makubwa kama katika miji mikubwa kama Dar es Salaam na wapi. Sisi tunategemea kilimo, tunahitaji kulima kilimo cha kila aina ili kurudisha hadhi ya wilaya hii ya Lushoto na maeneo yetu katika swala la uchumi wa kilimo, lakini pia na chakula kwa ujumla. Ni hayo ndio ambayo tumeyaona kwa sasa.
Mheshimiwa pale amezungumza swala zima la tembo, na ukizingatia kwamba wewe kata yako huwa ni kata athirika kwa ajili ya wanyama tembo, labda hilo maelekezo labda mkuu wa wilaya aliotoa labda juu ya tembo na wafugaji na wakulima, labda unalizungumziaje wewe kama mheshimiwa au umeelewaje?
Nimefurahi kwamba unajua swala la tembo ni swala tunalizungumza kila wakati na kila siku katika vikao mbalimbali. Nimefurahi maelekezo ya mkuu wetu wa wilaya yametoka kwamba sasa ofisi ya kilimo wilaya ikaratibu, lakini ofisi yake DC kwa maana ya katibu tawala waweze kualika wale watu wa TANAPA katika hifadhi ya Mkomazi, lakini pia wakishawaalika swala hili liandaliwe siku na tarehe ya kwenda kufanya kikao maalum na hawa watu, sababu huwezi kukaa ukazungumza na tembo.
Kama alivyotuambia Mheshimiwa DC, tunataka tuzungumze na wanaomiliki tembo, wanao wa control hawa tembo. Kwa hiyo tumekubaliana madiwani wa tarafa ile ya Umba, watendaji wa kata, wakulima na wafugaji ambao pia wanaathirika na kuingiza mifugo katika hifadhi, waje tutengeneze cheni ya pamoja na mazungumzo, tuweke mikakati na makubaliano jinsi gani mkulima atalima bila wasiwasi wa mazao yake kuja kuliwa na tembo, na hata ikitokea bahati mbaya mazao yamekwenda kuliwa na tembo, ijulikane kifuta jasho gani cha msingi kinacholingana na hasara ambayo ameipata anaweza akakipata. Hili kwa kweli, kwa mimi natarajia zaidi impact ya hicho kikao kama inaweza ikazaa jambo fulani, kwa sababu ni jambo tumelizungumza, na hata sasa hivi tunavyozungumza leo tarehe 15, mazao mengi ambayo yako shambani saizi yanaendelea kuliwa na tembo, kwa sababu wameshakuwa wengi na nadhani wameshindwa kuwa control, ila tukikaa vikao wanaweza tukapata mbinu, maana vichwa tunapokutana vingi tunapata mbinu nyingi za kuambiana namna ya kufanya ili sisi tusiweze kupata hasara, kwa sababu sasa hivi tembo kula mazao ya mkulima ni jambo la kawaida, lakini sasa wewe mkulima nao ukiingia upande wa kule au mfugaji ukiingia upande wa kule TANAPA ni tatizo kubwa sana, haswa katika kata yangu watu wanaathirika katika kijiji cha Kivingo, eneo la Kivingo lote lile mpaka kule Kamba. Hata watu wakihisiwa tu wamekanyaga katika sehemu ya hifadhi, anaambiwa yeye ni jangili wa wanyamapori, anakamatwa. Watu wana makesi, wengine ni ya kweli, wengine ya kubambikwa, kwa wasiwasi mkubwa sana. Hili likienda likichukuliwa hatua, linaweza ikatengeneza mahusiano mazuri na tukawa na ujirani mzuri sana na TANAPA.
Mimi ni Ahmad Salim Ngoma, diwani wa kata ya Dulemu.
Ah, bado sana. Yaani kiamve hahasha.
Mimi ni Ahmad Salim Ngoma, diwani wa kata ya Dulemu. Kwa kweli leo nimefarijika sana kwa sababu wa kikao hiki cha mkuu wa wilaya ambacho ni mara ya kwanza kuitishwa kikao kama hiki na mkuu wa wilaya ambacho kimekuwa na tija kubwa.
Ah, hapana.
Tulikuwa tunazungumzia mambo ya kilimo na umwagiliaji na mifereji ya asili. Kwa kweli kitu ambacho mifereji ya asili ilikuwa imesahaulika katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto, ilikuwa inagusa maeneo yale ambayo yana skimu, lakini tunashukuru leo tumegusa mifereji ya asili. Kwa mfano kama mimi kwenye kata yangu ya Dule, kila kijiji kina mfereji wa asili na ambao unatumika na wananchi. Kwa mfano kijiji cha Dule juu kina mfereji na bwawa, kijiji cha Dule chini kina bwawa na mfereji wa asili. Mlesa kuna bwawa na mfereji wa asili. Handei pia hali kadhalika kuna mfereji wa asili na bwawa la kuchukulia maji. Kwa hiyo hivi vyote wamepata maelekezo kutoka kwenye kikao hicho kupitia kwa mkuu wa wilaya kwamba watembelee ile mifereji yote iliyoko kwenye vijiji, kwenye kata zote na vijiji vyote. Hili limetufariji sana, hata wananchi wetu watafurahi sana kwa sababu ile mifereji ilikuwa imesahaulika kwa muda mrefu. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana kupitia kikao hiki cha DC. DC huyu ni mgeni lakini anaonyesha na spidi kali na atatusaidia sana katika malengo ya shughuli za kilimo na mambo mengine. Asante sana.